Zipo taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukusogezea hapa hatua kwa hatua, na moja ya taarifa ambayo imetufikia ni juu ya baraza la mawaziri la vita la Israeli limesambaratika. Vyombo vya habari vya utawala Kizayuni vimetangaza kuwa Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala huo, amelivunja baraza la mawaziri la vita la Israeli. Ripoti hiyo imesema kuwa Netanyahu amelivunja baraza hilo la mawaziri la vita kutokana na mizozo na ugomvi mkubwa uliowakumba viongozi wa utawala wa Kizayuni kuhusu kuendeleza vita vya Gaza, kusimamishwa vita na mabadilishano ya mateka. Hayo yametangazwa Jumatatu na shirika la radio na television la utawala wa Kizayuni ambalo limesema kuwa Itamar Ben-Gvir, waziri wa usalama wa ndani wa utawala wa Kizayuni mwenye misimamo mikali kupindukia Kizayuni, ametaka aingizwe kwenye baraza la mawaziri la vita, lakini Netanyahu ameamua kulivunja baraza hilo. Kanali ya 12 ya televisheni ya utawala wa Kizayuni imetangaza kuwa Netanyahu ameamua kuunda baraza dogo la mawaziri la kumshauri katika masuala nyeti zaidi, ndiyo maana amelivunja baraza la mawaziri la vita. Gazeti la Kizayuni la Yedioth nalo limetangaza kuwa Netanyahu ataunda baraza dogo la kisiasa ambalo litakuwa na waziri wa vita, waziri wa masuala ya kistratejia pamoja na mkuu wa baraza la usalama wa ndani. Kabla ya hapo, Ben Gantz alikuwa amejitoa kwenye baraza la mawaziri la vita la Netanyahu na kumtaka waziri mkuu huyo wa utawala wa Kizayuni aitishe uchaguzi haraka sana. Vile vile alitaka waziri wa vita wa utawala huo atimuliwe kwenye baraza hilo. Sasa ni kutoe huko kwenye taifa hilo la Israeli kwenye yale ambayo yanaendelea kufukuta, na moja ya taarifa nyingine ambayo tumeipata ni kutoka kwenye taifa la Urusi, ambapo rais wa taifa hilo, namzungumzia Vladimir Putin, ana mpango wa kufanya ziara ya serikali Korea Kaskazini, na huko ameahidi kutakuwa na matukio mengi zaidi. Na hii ni moja ya ripoti iliyopenyezwa na msaidizi wa rais wa Urusi kwa sera ya mambo ya nje anaitwa Yuri Ushakov, ambapo aliwaambia waandishi wa habari. Anasema mnamo tarehe 18 na 19 Juni rais wetu atafanya ziara ya kiserikali kwenye Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea. Hii itakuwa ziara ya pili ya mkuu wa serikali ya Urusi huko Pyongyang katika historia nzima ya uhusiano wetu. Mpango huo ni mkubwa sana, aliongeza. Sehemu kubwa ya ziara ya rais wa Urusi Vladimir Putin nchini Korea Kaskazini imepangwa kufanyika Juni 19. Mazungumzo ya pande mbili na mkutano na kiongozi Kim Jong Un yamepangwa. Ushakov alibainisha ziara hii itafanyika rasmi kwa siku mbili, lakini Juni 18 rais atasafiri kwa ndege hadi Pyongyang jioni na sehemu nzima itafanyika Juni 19. Viongozi wa Urusi na Korea Kaskazini Vladimir Putin na Kim Jong Un watajadili mada mbalimbali. Anasema hii ni pamoja na maeneo mbalimbali ya uchumi, nishati, usafiri, kilimo, mahusiano baina ya kanda, masuala ya usalama, masuala ya ushirikiano katika nyanja za kimataifa na kadhalika. Mwisho wa kunukuu. Lakini uhusiano huu wa taifa la Korea dhidi ya taifa la Urusi, kumbuka, sio uhusiano mpya sana, ni uhusiano ambao umedumu kwa muda mrefu kweli kweli. Na nikwambie, uhusiano huo wa Moscow na Pyongyang umekuwa ukiendelezwa kikamilifu katika miaka ya hivi karibuni kwa kuzingatia kanuni za usawa, heshima kwa uhuru na njia iliyochaguliwa ya maendeleo. Na haya yote pia yamethibitishwa na huyo ambaye tunamuita ni Yuri Ushakov, ambaye ni msaidizi wa rais wa Russia kwa sera ya mambo ya nje. Anasema uhusiano kati ya Urusi na Korea Kaskazini ni wa kirafiki na ujirani mwema. Wameanza kukua kikamilifu katika miaka ya hivi karibuni, lakini jambo la muhimu zaidi ni kwamba wanaendelezwa kwa misingi ya usawa, heshima ya uhuru, njia iliyochaguliwa ya maendeleo na kwa kuzingatia maslahi ya msingi ya pande zote mbili. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, takriban asilimia 32 ya raia wa Marekani waliohojiwa wanapinga Marekani kutoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Fox News imeripoti ikitoa matokeo ya kura ya maoni iliyofanywa na taasisi ya Ronald Reagan. Kama uchunguzi ulionyesha, asilimia 57 wa Marekani wanaunga mkono kupeleka msaada wa kijeshi kwa Kiev, wakati asilimia 11 walisema hawana msimamo wazi juu ya suala hilo. Zaidi ya hayo, asilimia 73 waliohojiwa wanaamini kuwa mzozo wa Ukraine unaathiri usalama na ustawi wa Marekani. Wakati huo huo, ni asilimia 17 tu ya washiriki wa utafiti wanafikiri kuwa matokeo ya mgogoro wa Ukraine hayana umuhimu kwa maslahi ya Washington. Utafiti huo ulifanywa kuanzia Mei 20 hadi 27.
huku raia 1257 wa Marekani watu wazima wakishiriki. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.